Qarun alikuwa ni katika kaumu za Nabii Allahi Musa, bali yasemekana alikuwa mfuasi wema wa Nabii Allahi Musa. Akaomba Mungu, Mwenyezi Mungu ampe mali. Kila akiingia msikitini, akienda haji, akiingia kwenye Alkaaba, ya Rabbi mpa mali, mpa mali, mpa mali, mpa mali, mpaka akayapata. Fabagha alaihim, lakini mwisho akawaruka, akawafanyia mabaya. Wa atainahu, sisi tulimpa yeye, minal kunuzi, kandi za mali, ma inna mafatihahu, kwa kiasi funguo za kandi ya mali yake, latanuu bilusbati ulil quwa, huwaemea wenye nguvu kuziangata. Ndo wale wakinena zilikiangatwa na ngamia 40, funguo za mabenki yake yale makasha manini. Ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwa idh qala lahu, angalia kaumu zake wakamwambia usikolewe Qarun, utapotea. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, usituse mipaka kwenye kufurahia hali hiyo. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kutusa mipaka katika kufurahi. Wabtaghi, tumia katika hizi alizokupa Mungu, fima ataka Allahu daral, kutafutia akhira, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya vizuri kama Mungu alivyokufanyia wewe hisani. Wala tabghi lfasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Kipande cha mwisho cha kufunga aya ndio chetu. Wala tabghi lfasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin.